Kama mtu anaweka dawa katika nywele, tushasema sisi itakuwa dhambi kama mtu anafanya ghush, kumdanganya mtu, itakuwa hii haram. Ama kama mtu anaweka dawa hii na inalingana na umri yake, haina shida. Wasahaba zaidi ya 7 au 10 ama 10 walikuwa wanapaka ile dawa nyeusi. Ama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kamwambia babake Abubakar Abu Quhafa, huyu badilisheni nywele yake, lakini usiwekeni nyeusi.
Nyeusi.
Hii hadithi ni sahihi, Sahih Muslim, lakini ziara katika hadithi ulama wengi wamekhtalifiana ni imethibiti maneno ya Mtume au sio ya maneno ya Mtume. Hata kama tunasema maneno ya Mtume, hadithi hii ziara ni hadithi sahihi, sio mudraj. Manake kumpa dawa, kumpakia dawa nyeusi mtu Abubakar Abu Quhafa alikuwa amebebwa, hawezi kutembea, mzee sasa, mzee sana.
Mzee kabisa.
Sasa unambana kama unamchekesha watu, wanamchekesha sasa.
Unampaka nywele nyeusi.
Sasa kama mtu alingana na umri yake haina shida, na kama ile hina au dawa inaonekana haina madhara katika mwili haina shida, kama mtu hafanyi ghush. Naam.
Sawa sawa.